Nilipokuwa nakuja leo asubuhi, tukafika kwenye ule mteremko wa kuja Mbalizi, ile daladala ikawa ikisimama kumngoja mtu mmoja. Nikasikia abiria wakipiga kelele wakisema, kwani wasimama sehemu hii mbaya? Ni sehemu ambayo hutakiwi kusimama, maana siku zilizopita kuna tukio la ajabu limetokea maeneo haya na watu watatu wakafariki pale pale. Nataka nikwambie jioni ya leo, watu wanaogopa mambo mengi. Unaweza ukaogopa kuugua, unaweza ukaogopa kufanyiwa kitu chochote, lakini kiko kitu kimoja ambacho mwanadamu akisikia akili yake inagoma, ujanja wake unasolenda. Kila kitu, haijalishi ni usomi, haijalishi ni umaarufu, moyo wake unasononeka, anashindwa kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa Mungu. Yaani mwanadamu ukiongelea kwa habari ya kifo akili yake inagoma. Haleluya. Haleluya kwa Mungu. Nataka nikwambie, tangu mwaka jana na mwaka huu dunia imekuwa ikipitia kipindi kigumu. Dunia imepitia katika wakati ambao wengi hawakutarajia. Watu wamekuwa wakivaa barakoa, watu wamekuwa wakinawa maji, lakini nataka nikwambie, barakoa haiwezi kuokoa, maji hayawezi kuokoa. Yuko mwanaume mmoja ambaye alishinda kifo na mauti, naye ni Yesu Kristo. Nimemleta hapa jioni ya leo. Yeye anasema sisi, anasema yeye ni jana na leo na hata milele. Piga makofi, sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wazungu wanadedi si mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Wana akili nyingi sana, lakini nataka nikwambie, akili zako haziwezi kukusaidia, ujanja wako hauwezi kukusaidia, elimu yako haiwezi kukusaidia. Yuko mwanaume Yesu Kristo aliyetundikwa pale msalabani, na anasema ukikubali jioni ya leo atakupa tumaini jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunajua tukiwa tunapita barabarani, kipita kwa mfano barabara hiyo kubwa, lazima utaangalia kushoto na kulia, na sio kitu ambacho kingine kinakufanya uangalie kushoto na kulia, ni kwa sababu unaogopa kifo. Haijalishi wakati mwingine unaumwa, unakwenda hospitali. Je, nikikuuliza kwa nini unakwenda hospitali, utaniambia unaogopa kufa. Nikikuuliza kwa nini unakula, utaniambia unaogopa kufa. Nikikuuliza kwa nini unafanya kazi, utasema unafanya kazi ili ule, na ni kwa nini unakula, unaogopa kufa. Lakini nataka nikwambie, usiogope kufa. Yuko Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yetu, naye yuko mahali hapa jioni ya leo kukuponya wewe mama, kukuponya wewe baba, ilete shida yako. Yuko mwanaume wa ajabu, yuko mwanaume wa ajabu jioni ya leo. Shangwe, haleluya, haleluya, shangwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope. Walipomuua Yesu walifikiri habari imeishia pale. Waliandaa mpango wa kumuua huyu mwanaume, wasijue kwamba huyu mwanaume akifa atachukua funguo za mamlaka. Na alipokufa walishangilia, wakafurahi, wakafikiri habari yake imeishia pale. Lakini kitu cha ajabu kinatokea siku ya tatu. Huyu mwanaume ananyanyuka akiwa na nguvu na mamlaka na heshima. Walifikiri wamemaliza, lakini mwanaume ameibuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuogopa. Alipokufa Yesu tulikufa naye, alipozikwa tulizikwa naye, alipofufuka tulifufuka naye. Alipofufuka akiwa na funguo za mamlaka yote, anasema yeye ni jana na leo na hata milele. Alipofufuka tukafufuka naye, hatutaogopa kufa kwa sababu yuko Yesu ndani yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Acha mafundisho ya ajabu. Dunia ya leo imebadilika sana, watu wanafundishwa vitu vya kipuuzi, lakini nataka nikwambie leo nimekuletea habari njema ya mwanaume Yesu Kristo. Huyu ni mwanaume wa ajabu. Wako watu wa ajabu waliowahi kutokea duniani, lakini walipokufa habari yao iliishia pale. Lakini mwanaume huyu ndiye mwanaume wa ajabu, alipokufa alifufuka. Bwana Yesu asifiwe. Na ninataka nikwambie, kama Yesu angekufa Asifufuke, leo mimi nisingesimama hapa kukuletea habari njema, lakini nina ujasiri wa kukuletea habari njema kwa sababu huyu mwanaume alipokufa alifufuka, akatupa nguvu na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nasimama kukuletea habari hizi. Msomaji wangu, naomba tusome katika kitabu cha Ayubu sura ya 14. Ayubu sura ya 14. Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza na wa pili.
Ayubu 14 mstari wa kwanza, Biblia inasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. 2, yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Labda nikuulize jioni ya leo swali moja. Ni nani amezaliwa na mwanaume hapa? Anyoshe mkono wake namna hii. Aliyezaliwa na mwanaume anyoshe mkono wake namna hii. Hayupo. Kwa hiyo hii ni habari inanihusu mimi na wewe. Inasema kwamba mtu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo siku zake za kuishi ni chache, na sio hivyo tu, anasema hizi siku chache zimejaa taabu, zimejaa shida. Duniani iko taabu, duniani iko shida, duniani kuna shida za kila aina. Ni kwa sababu tumezaliwa na mwanamke, na hivyo siku zetu si nyingi hapa duniani. Hatutakiwi kuishi duniani kana kwamba tumefika tunakotakiwa kwenda. Nataka nikwambie, ukiwa katika kituo cha daladala au ukiwa katika kituo cha usafiri, huwezi kukaa kama mtu ambaye ameridhika, kama mtu ambaye usafiri. Lazima ukae katika hali ya kusafiri, usiridhike kwa sababu mahali hapo sio kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini katika dunia leo watu wamejisahau, wamekaa wakalishika kana kwamba duniani ni kwao, wamekaa wakaweka makao. Nataka nikwambie jioni ya leo, sisi tuwasafiri kwa sababu siku zetu si nyingi, nazo zimejaa taabu. Tena anasema zinafananishwa na sawa na maua ambavyo yanaweza yakachanua vizuri yakapendeza asubuhi, lakini ukija kurudi mchana unakuta amenyauka. Hivi ndivyo mwanadamu anafananishwa. Unaweza ukajiona leo uko vizuri, ukatulingia, ukasema unakula ujana. Nataka nikwambie, ipo siku utanyauka, ipo siku utatoweka, wala hutakumbukwa tena. Lakini jioni ya leo iko habari njema ya mwanaume Yesu Kristo. Yeye alikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Anasema njooni nyote, ni nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumepewa neema jioni ya leo tuje kwa Yesu tukiwa na mizigo yetu, ataipumzisha. Atakupumzisha wewe mama, atakupumzisha wewe baba. Anasema tumtuishe mizigo yetu ambayo imeshindikana. Usishangae kwa nini ndugu zako wamekukataa, kwa nini ndugu zako wanakuona hufai, kwa nini wanadamu wanakuona hufai. Nataka nikwambie, Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unajua wanadamu ni watu ajabu sana. Wiki hii nilipokuwa kazini kwangu, mtu mmoja nikamuuliza swali moja. Nikamuuliza kwamba ujana nyama wanauza shilingi ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi tunajua wali nyama eh? Wali nyama si tunajua eh?
Ndio.
Vijana wale wanasema wanakula ujana. Kwa hivyo nikatamani kujua ujana nyama inauzwa shilingi ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nataka nikwambie, unaweza ukatulingia leo kwa sababu unapendeza. Unaweza ukatulingia leo kwa sababu bado unatembea. Ukitembea wanaume wanakutazama kwa sababu umependeza. Lakini bila Yesu ni kazi bure. Bila Yesu unapoteza muda wako. Yuko Yesu Kristo jioni ya leo, yeye anasema atakusaidia. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Usipoteze muda, usihangaike na maisha haya.
Maisha haya yanapita, lakini neno la Mungu haliwezi kupita. Wanadamu watapita, lakini neno la Mungu haliwezi kupita, linadumu kila itwapo leo.
Yeah.
Nataka nikwambie mtu wa Songwe, leo unayo neema jioni ya leo. Yuko Yesu Kristo anatamani akusaidie katika shida unayoipitia.
Yeah.
Leo ameleta majibu yako. Anasema unasumbuka na nini mama? Anasema unasumbuka na nini baba? Anasema unapitia nini wewe dada? Ameleta majibu jioni ya leo. Sema ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kuna watu ajabu kweli, yani mtu amekufa, wanaendelea kutoa sadaka wakifikiria atawekwa mahali pema peponi. Ninakupa pole kama unafanya hayo, nakupa pole. Una nafasi ya kutengeneza jioni ya leo. Ukifa habari yako imeishia pale, kwa sababu neno la Bwana linasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 9 na ule mstari wa 27, kwa maana mwanadamu amewekewa kufa mara moja, na akifa ni hukumu. Usifikiri ukifa ziko sadaka zinazoweza kutolewa ili utolewe mahali ulipo pabaya ukawekwa mahali palipo pazuri. Nataka nikwambie jioni ya leo, iko sadaka moja tu, iko sadaka moja, iko sadaka moja ya Yesu Kristo alipoangikwa pale msalabani, akasema imekwisha, akasema imekwisha. Anasema msiba wako umekwisha, ugonjwa wako umekwisha. Ameyachukua madhaifu yetu. Nikiwa dhaifu leo, ninajua yuko Yesu atachukua udhaifu wangu. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unatoa sadaka, toa sadaka ili aende wapi? Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Juzi kuna mtu wa karibu yangu alifariki. Niko na watu wengi wanasema alazwe mahali pema peponi, wanasema maneno ya kila namna, lakini nataka nikwambie, mimi hatungekuwa wewe ukifa, kama nakujua umeokoka, siwezi kusema ulale mahali pema peponi. Siwezi kusema. Kwa nini niseme? Yaani kwamba namkumbusha Mungu kazi yake. Siwezi kufanya hivyo. Yeye anawajua walio wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi nikasema ulazwe mahali pema peponi. Je, kama ukuchagua kwenda peponi, nataka nikwambie, ukiwa mzima unachagua kwa matendo yako. Kama unaishi matendo mema, unaishi matendo ya kumpendeza Mungu, maisha yako ni thabiti mbele za Mungu, utaurithi ule ufalme wa milele.
Yes. Amen.
Sina haja ya kumwambia Mungu akulaze mahali pema peponi. Wanadamu wanaweza wakakusifia sana, wanadamu wakakupamba sana, lakini mwisho wa siku kama wewe ni mtu wa kupotea, utapotea tu. Ni bora wanadamu wasinisifu, lakini Mungu anitambue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Ndio maana mahali fulani kwenye Biblia wanafunzi wa Yesu wanarudi wakiwa wanashangilia kwa sababu wameombea mapepo yakatoka. Yesu anawaambia wasifurahi kwa sababu pepo wanavyotii, bali wafurahi kwa sababu majina yao yameandikwa juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ni furaha kwetu sisi kama majina yatakuwa yameandikwa mbinguni. Siyo furaha kama wanadamu duniani watanitambua. Sitakuwa na furaha kama nitakuwa na kazi nzuri, sitakuwa na furaha kama nitakuwa na maisha mazuri, lakini nitakuwa na furaha kama jina langu litaandikwa katika kitabu juu mbinguni.
Yes, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Leo iko habari njema watu wa Mungu. Unaweza ukajiona leo msiba ukatulingia, ukaendelea kudunda, ukafikiri uko salama. Nataka nikwambie, huijui kesho yako. Mimi sijui kesho yangu, lakini nina uhakika na Mungu ninayemtumikia. Hata nikiondoka sasa, nina uhakika na Mungu wangu hataniacha.
Amen. Yes.
Lazima kanivishe, lazima kanivishe ile taji ya uzima. Pole mwanangu, pole mwanangu, ulihangaika, ulikuwa pale Songwe ukiwa habari njema, kwa sababu neno la Bwana linasema enendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili, aminiye na kuokoka atabatizwa, ataokoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani ukiamini tukakubatiza utakuwa umeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nashangaa dunia leo limekuja gonjwa la kutikisa dunia, imetikisika.
Wasomi akili zao zimegoma, watu waliokuwa na vitambi wameondoka, watu maarufu wameondoka, wameondoka wakiwa na fedha nyingi, wameondoka wakiwa na magari, wameondoka wakiwa na vyeo, wameondoka wakiwa wametengeneza majina yao vizuri, lakini korona imeondoka nao. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Nataka nikwambie, usiogope korona, usiogope korona. Jawabu la korona sio barakoa, jawabu la korona sio maji tiririka, jawabu la korona ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo, ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Watu wamevaa barakoa sana, lakini nataka nikwambie wameondoka na barakoa zao.
Yeah.
Lakini sisi tulipomtumaini Mungu hakutuacha, alisimama upande wetu, kwa sababu neno la Bwana linasema itakuwa kila mtu atakayelitia jina la Bwana ataokoka.
Mm. Amen.
Itakuwa kila mtu atakayelitia jina la Bwana ataokoka.
Yes. Amen.
Hivyo tulimuita Bwana na tutamuita Bwana kwa shida tutakayokutana nayo, kwa sababu tuna hakika na Bwana wetu atatuonekania, hatatuacha peke yetu, hatatuacha kama watoto yatima. Lazima akaonekane. Ni Mungu wa ajabu, ni mfalme wa ajabu, yeye hashindwi. Tena anasema, tazama mimi ni Mungu wa wote wenye mwili.
Amen.
Je, ni jambo gani lisiloliweza? Anauliza jioni ya leo, uko msiba gani katika maisha yako? Je, unaogopa kifo? Yeye ni jawabu la kifo. Je, unaogopa magonjwa? Yeye ni jawabu la magonjwa. Yeye ni kiboko ya magonjwa. Haijalishi madaktari wanasemaje, haijalishi wataalamu wanasemaje, haijalishi akili inasemaje, Yesu yeye yupo, anasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, ni jambo gani asiloliweza? Ni ugonjwa gani asiyoweza? Nimemleta Yesu Kristo jioni ya leo. Una shida gani wewe mama? Una shida gani wewe baba? Yuko Yesu Kristo wa Nazareti. Haijalishi ni mapepo, haijalishi ni wachawi wanakutesa, yuko Yesu kiboko.
Yes. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unajua, tulipokuwa watoto, ukienda kucheza mkapigana ngumi kidogo, ukipigwa unakimbia, unaenda unamfuata mtu ambaye unajua ataweza kuwapiga waliokupiga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama unaogopa kifo, mtafuta aliyekuwa bingwa wa kifo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kifo kilipomuua Yesu kilifikiri kimemweza, lakini siku ya tatu hali ilikuwa tofauti. Kuzimu ilitikisika, kuzimu ilipata shida, ikamwachia huyu mwanaume wa ajabu. Huyo ndiye tutakayemtafuta, aliye kiboko ya kifo, aliye kiboko ya magonjwa, mwanaume Yesu, mwanaume Yesu aliye kiboko ya wachawi, aliye kiboko ya kila shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya kwa Mungu.
Amina.
Unaanza kuwatafuta waganga, watafuta waganga. Ulishawahi kumwona mganga amekwambia umpelekee dagaa? Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Atakwambia upeleke mbuzi, akikwambia nani kidogo sana upeleke kuku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utasikia mbuzi, ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na ni kwa sababu hujataka kumkiri Yesu Kristo, utaendelea kupitia wakati mgumu. Lakini jioni ya leo yuko Yesu Kristo. Huhitaji kwenda kwa mganga, huhitaji kutoa sadaka aina yoyote, huhitaji kutoa kuku, huhitaji kutoa pesa. Iko sadaka moja iliyokwisha kutolewa ambayo ni Yesu Kristo. Naye anasema njooni kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema njooni, njooni. Una shida gani ambayo inakufanya uendelee kupitia wakati mgumu? Una shida gani? Ndugu yako anaweza asijue unapitia kitu gani. Usiwategemee wanadamu. Wanadamu ni watu ajabu sana. Hawa ndio kama ulikuwa unaishi hawatakusifu, lakini siku utakapokufa hawa ndio wataanza kukusifu, wataanza kukumwagia sifa kede kede, watasema.
Huyu jamaa alikuwa ni mtu mwema sana. Huyu jamaa alikusaidia, hata kama hukuwasaidia watasema, watakusifia, lakini nataka nikwambie hizo sifa hazitoweza kukuepusha na ule moto unaokwenda kukabiliana nao, kwa sababu umemkataa Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo anasema jioni ya leo amekuja kwa ajili yako mama, amekuja kwa ajili yako baba, amekuja kwa ajili yako. Haijalishi uko katika viwanja vya mkutano au umejificha kwako, yuko Yesu Kristo jioni ya leo. Ninakutangazia habari njema, yuko Yesu Kristo, anaponya, anaokoa. Yeye Yesu Kristo hashindwi na jambo lolote. Sema ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna watu waliposikia hapa kuna mkutano, kuna uwezekano kabisa walikuja kuchungulia, ngoja tuone nani anayehubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakashangaa napiga nani macho hivyo na ngozi nyeusi. Anasema ngoja tuendelee na mambo yetu. Lakini nataka nikwambie, usiniangalie mimi, mwangalie Yesu Kristo.
Yes.
Mimi siwezi kukusaidia jambo lolote, wala sikufa kwa ajili yako. Yuko mwanaume mmoja, yeye alikufa kwa ajili yako, naye anasema njooni nyote, njooni nyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hajasema wache wanawake, anasema njooni nyote. Hajasema wache wa baba, anasema njooni nyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tusiogope, tusiogope, yuko Yesu Kristo. Haijalishi Songwe hapa yamekuwepo mambo ya ajabu sana, lakini nataka nikwambie katika wiki hii ya mkutano yako mambo yanakwenda kufunguka. Lazima tutamwona Bwana.
Yes.
Viwete watatembea, viziwi watasikia, vipofu wataona, kwa sababu iko nguvu ya ajabu.
Amen.
Yuko Yesu Kristo ambaye ni ajabu, alifanya mambo ya ajabu duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Msomaji wangu, naomba tusome katika kitabu kile cha Luka, tukakutana na habari ya mtu mmoja aliyekuwa maskini.
Yes, Daddy.
Luka 16:19. Nitakwenda kumaliza hapo, sitachukua muda. Nataka nikwambie, wanadamu wanaweza wakaona hufai, wanadamu wanaweza wakasema wewe huna thamani, lakini Yesu Kristo anakutambua. Yesu Kristo anaiona thamani yako, na ndio maana anaamua kutoka mbinguni, anaacha enzi yake, anaacha mamlaka yake, anashuka duniani kwa ajili yangu mimi na wewe.
Amen.
Na ndio maana ninakwambia wewe ni mtu wa thamani. Haijalishi ndugu zako wanakuona huna msaada kwao, haijalishi taifa linakuona huna msaada kwao, lakini Yesu akikutazama anakuona mtu wa tofauti. Na ndio maana katika wiki hii Yesu amewatoa watu Dodoma, Yesu amewatoa watu maeneo ya kila kona ya Tanzania kukuletea habari njema ya kwamba anakupenda, ya kwamba anakutambua. Ameiona shida yako, ameona kuteseka kwako, ameona machozi yako, na amekuja kukusikiliza.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio mtumishi, naomba usome.
Luka 16 mstari wa 19, Biblia inasema, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri
Ndio ni Yesu Kristo alipokuwa na wanafunzi wake, anatoa mfano kwa wanafunzi wake, anasema palikuwa na mtu mmoja tajiri
aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi,
aliyevaa mavazi ambayo alikuwa ni ya rangi ya zambarau na kitani safi.
na kula siku zote kwa anasa.
Na huyu mtu kwa sababu alikuwa tajiri, alikuwa na uwezo wa kupata kitu chochote alichokihitaji, kwa hivyo alikula kwa anasa.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro
Lakini pamoja na huyu tajiri kuwa anakula kwa anasa, alikuwako maskini mmoja aliyeitwa Lazaro.
huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi,
Na huyu maskini aliwekwa mlangoni pake, na alikuwa katika maisha ya shida, alikuwa na vidonda vingi sana, hivyo akawekwa mlangoni pake.
naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Na huyo mtu lengo sio kuwekwa pale tu ashibae, ni kwa sababu aliwekwa pale ili angalau aweze kupata makombo ambayo tajiri atakapokula yakibakia basi aweze kupata chakula.
Hata mbwa wakaja wakalamba vidonda vyake.
Kitu cha ajabu ni kwamba tunajua matajiri ni watu wa ajabu, watakuwa na machumba makubwa, watakuwa na machumba mazuri, wataweka ulinzi wa kila aina, watakuwa na mbwa, na wakati mwingine hawa mbwa watalishwa chakula kizuri kuliko pengine ambavyo jirani zao wanaweza wakala. Na hivyo hawa mbwa walikuwepo kwa tajiri, walikuwa wakilamba vidonda vya huyu kijana maskini.
Ikawa yule maskini alikufa,
Kitu cha ajabu ni kwamba huyu maskini wakati wake unafika anakufa.
akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
Kitu cha ajabu ni kwamba alipokufa huyu maskini alichukuliwa moja kwa moja mpaka katika kifua cha Ibrahimu.
Yule tajiri naye akafa akazikwa.
Huyu tajiri naye akafa akazikwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uwe tajiri uwe maskini, ipo siku utakufa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu alikuwa ni maskini, lakini alimtumaini Mungu. Pamoja na umaskini wake aliendelea kung'ang'ana na Mungu.
Yes.
Alipokufa anawekwa kifuani mwa Ibrahimu. Huyu tajiri naye anakufa, anazikwa. Endelea.
Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake
Kitu cha ajabu ni kwamba alipokuwa kuzimu, huyu mtu tajiri anainua macho yake
alipokuwa katika mateso,
alipokuwa katika mateso, kwa sababu alipokuwa duniani aliishi maisha ya anasa, hakutaka kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hivyo alipokuwa kule kuzimu akawa katika hali ya mateso na akanyanyua macho yake. Endelea.
akamwona Ibrahimu kwa mbali
Akamtazama Ibrahimu kwa mbali.
na Lazaro kifuani mwake.
Kitu cha ajabu, alipokuwa akimtazama Ibrahimu, akatazama vizuri kifuani mwa Ibrahimu, anamwona yule jamaa aliyekuwa maskini duniani, mbwa aliyelamba vidonda vyake, yupo kifuani mwa Ibrahimu akiwa ametulia, akiwa ametulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Akalia akasema,
Yule tajiri alipokuwa kuzimu kule, analia anasema, E Baba Ibrahimu, unihurumie, umtume Lazaro achovye ncha kidole chake majini auburudishe ulimi wangu.
E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu,
Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewa watumishi wa Mungu. Anamwomba amtume Lazaro achovye kidole chake ajaweke kwenye ulimi wake angalau aburudike. Nataka ufikiri ni mateso ya namna gani huyu mtu anakutana nayo. Mpendwa, unakumbuka kabisa ukiwa na kiu, wakati mwingine huwezi ukanywa kikombe kizima cha maji kisiweze kukata kiu yako, lakini utajiri anaomba chapo tone tu, tone aweze kuburudisha ulimi wake. Endelea mtumishi wa Mungu.
kwa sababu ninateswa katika moto huu.
Kwa sababu ninateswa katika moto huu.
Ibrahimu akasema,
Sikiliza maneno ya Ibrahimu, anamjibu huyo mtu tajiri, mwanangu, kumbuka ya kwamba
mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema
wewe uliyepokea mambo mema
yako katika maisha yako,
yapo katika maisha yako, na huyu Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya,
na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa.
na sasa yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa.
Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi
Na zaidi ya hayo, sikiliza vizuri, kati yetu sisi na ninyi
kumewekwa shimo kubwa,
kumewekwa shimo kubwa,
ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu.
ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu.
Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano,
Akasema, basi baba, ninakuomba mtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, na wao wasije huku
ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
wakafika mahali hapo pa mateso.
Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii,
Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wasikilize wao.
na wasikilize wao. Akasema, la, Baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu.
Akasema, la, Baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu.
Akamwambia, wasipomsikia Musa na manabii, Hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu.
Akamwambia, wasipomsikia Musa na Manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka kwa wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni habari ya kutisha sana. Huyu tajiri alipokuwa duniani aliishi maisha aliyokuwa anajisikia, aliishi maisha aliyoweza, kila kitu alichokitaji alikipata, kwa sababu fedha alikuwa nayo, uwezo alikuwa nao. Lakini kitu cha ajabu, hakutaka kuwa na Yesu. Pengine kama ambavyo wewe jioni ya leo hutaki kuwa na Yesu, ndivyo huyu tajiri aliona fedha, aliona mali ndiyo kila kitu kwake. Lakini kitu cha ajabu, alikuwako maskini mmoja. Huyu maskini alikuwa ni mtu wa ajabu, pamoja na shida zake, pamoja na wakati mgumu, alikubali kuwa na Yesu. Akasema, pamoja na shida zangu nitamtukuza Bwana, nitang'ang'ana na Mungu wangu, nitang'ang'ana na Yesu wangu, haijalishi ninapitia nini, nitapambana, nitamng'ang'ania Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo tajiri akafikiria ameweza maisha. Neno la Bwana linasema ukafika wakati wa mtu maskini akafa, na Biblia inasema huyo mtu maskini hakuzikwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanatheolojia wanasema huyo mtu kwa sababu alikuwa ni maskini alitupwa tu kwenye jalala baada ya kufa, kwa sababu kipindi kile matajiri tu ndio waliokuwa wanaweza kununua makaburi. Kwa hivyo huyo maskini alipokufa alichukuliwa mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Huyo mtu tajiri naye akafa. Neno la Bwana linasema alipokufa alikwenda moja kwa moja mpaka kuzimu, kwa sababu aliishi maisha yasiyompendeza Mungu. Na alipokuwa kule kuzimu, habari ikawa tofauti. Huku duniani alikuwa na machumba mazuri, alikuwa na maji, alikuwa na huduma ya kutosha, kila alichokitaji alikipata. Lakini alipokuwa kuzimu, Biblia inasema anatoa maombi mawili. Ombi la kwanza anaomba huyu maskini Lazaro aliyekuwa duniani akilambwa vidonda vyake na mbwa, achovye tu kidole chake katika maji ajauburudisha ulimi wake, kwa sababu alikuwa akiteswa na moto, kwa sababu alikuwa katika hali ya mateso, kwa sababu alikuwa na machozi makubwa sana, lakini ombi lake linashindikana. Bwana Yesu aturumie sana.
Amen.
Ombi la pili, huyu mtu anasema kwa kuwa anaona haiwezekani sasa, anaomba angalau huyu Lazaro atumwe duniani, apeleke habari hizi kwa ndugu zake watano, awaeleze kwa habari ya ndugu yao yuko wapi, ili nao wasiende kule. Nataka nikwambie, sikiliza majibu ambayo anapewa huyu mtu. Anasema hawa watu wanaomsema manabii, wanao wachungaji, akina Sajile, wanao wapo duniani, wasipowasikiliza hawa, wasipowasikiliza wachungaji, wasipowasikiliza wachungaji, na wao watafika pale. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amina.
Lakini huyo mtu anakuwa na maombi ya ajabu sana, anasema hapana, yamkini wakiendewa na watu walio katika hali ya mateso hapa, wakienda duniani kuwaeleza, pengine wataamini. Lakini sikiliza majibu ya Ibrahimu, anasema hawa wanadamu ni watu ajabu sana. Hata mtu akitoka huku uliko akawaendea akawaeleza habari za huku kuliko, hawawezi kuamini, hawawezi kushawishiwa, haiwezekani. Nataka nikwambie jioni ya leo, yamkini umekuwa ni mtu umekuwa ukisikia neno la Bwana hautaki kusikia, hautaki kutubu, unafikiri mali zako zitakusaidia, unafikiri ukifa ndugu zako watatoa sadaka ili utolewe mahali pa mateso, uweke mahali pema peponi.
Yes.
Nataka nikwambie, ukifa habari yako imeishia pale.
Amen.
Ukifa katika dhambi, haipo sadaka ya aina yoyote itakayokutoa katika mateso ikakupeleka mahali pa raha. Iko sadaka moja tu, nayo ni kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen. Yes.
Naye Yesu Kristo tunamleta hapa jioni ya leo. Ewe baba unanisikia, ewe mama unanisikia, yamkini umejifungia ndani, hutaki kusikia habari njema. Nataka nikwambie, popote ulipo, iko njia moja tu. Yesu anasema mimi ndiyo njia ya kweli na uzima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema yeye ndiye njia ya kweli na nini?
Uzima.
Ziko njia nyingi hapa duniani, lakini hazina uzima. Iko njia moja tu ambayo ni Yesu Kristo. Anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo watu wasikudanganye, wasikudanganye manabii, wasikudanganye watu watakao kulisha chumvi, watakao kupa mafuta ya upako. Yuko Yesu Kristo, yeye anasema itakuwa kila mtu atakayelitia jina la Bwana ataokoka.
Amen.
Itakuwa kila mtu atakayelitia jina la Bwana ataokoka.
Yes.
Haijalishi magonjwa yamekutesa, ukilitia jina la Bwana utaokoka.
Amen.
Haijalishi ndugu zako wamekutenga, haijalishi jamii yako imekutenga, ukilitia jina la Bwana utaokoka.
Amen.
Haijalishi wewe ni jambazi sugu, ukilitia jina la Bwana utaokoka. Haijalishi wewe ni mchawi, ukilitia jina la Bwana utaokoka jioni ya leo. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yaani haijalishi unakutana na wakati gani ambao ni mgumu, ukilitia jina la Bwana utaokoka.
Amen.
Siku moja nilikuwa pale Bagamoyo tukiwa na mkutano wetu wa Injili. Tunajua Bagamoyo huwa kuna kituo cha wachawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tulipokuwa katika ule mkutano wa Injili, kipindi hicho nilikuwa kidato cha sita. Tulipotoka pale shuleni tukaenda mpaka eneo la mkutano. Tulipofika eneo la mkutano, watu wakaanza kusikiliza habari kwamba eneo hili uchawi ni mahali pake. Yaani hapo ukigusa ni ile waswahili wanasema gusa unate. Hivyo watu wengi tuliokuwa nao wakaanza kudhoofika mioyo yao, wakaanza kuona mazingira yanakuwa magumu, wakaanza kujiuliza kwa nini tumekuja. Lakini tukasema haijalishi ni wachawi, wao wanakuja kwa vibuyu, wao wanakuja kwa kila namna, sisi tunaachia kwa jina la Yesu Kristo yeye aliyeshinda kifo na mauti.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo siku ya kwanza ya mkutano tukapiga injili, siku ya pili ya mkutano tukapiga injili, na ukafika wakati siku moja akaja mchawi mmoja ambaye alifika mpaka eneo la mkutano, na alipofika eneo la mkutano macho yake yalikuwa akiwaka moto. Sio kwamba nakusimulia kitu cha uongo, ni kitu nilichokiona mwenyewe kwa macho yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na yule alipofika eneo la mkutano, nataka nikuonyeshe ukuu wa Mungu. Nataka nikuonyeshe ukuu wa Mungu ambaye nakueleza habari zake jioni ya leo.
Amen.
Yule mtu alipofika eneo la mkutano, kwa sababu tulikuwa na hakika na Mungu tunayemwabudu na Mungu anayekueleza habari njema jioni ya leo ya kwamba yeye hata wakija kwa mapanga, hata wakija kwa namna zote, wakija na mikuki, wakija na bunduki, tuna uhakika na Mungu wetu.
Amen.
Kwa hivyo alipokuja tulimuita Bwana na yule mtu alisalenda.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nataka nikwambie jioni ya leo, yuko Yesu, yuko Yesu jioni ya leo. Yeye asili na jambo lolote, hajalishi umebeba mzigo wa namna gani, amekuja kubeba mzigo wako, amekuja kuyabeba magonjwa yako, amekuja kubeba matatizo yako. Nikiwa naongea maneno haya, naomba usimame hapo ulipo, naomba usimame hapo ulipo, naomba usimame hapo ulipo.
Yes.
Yuko Yesu, yuko Yesu. Jiulize ndugu yangu, iko siku nitakufa, iko siku utakufa. Usisubiri ndugu zako wakatoa sadaka wakiwa wanafikiri utawekwa mahali pema peponi, na duniani uliishi maisha ya kujichanganya, hukutaka kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usimwangalie jirani yako, usimwangalie mume wako. Mume hana mbingu ya kukupeleka, mume hana hatima yako. Yuko Yesu Kristo, mwanaume mmoja tu aliyekufa kwa ajili yangu, aliyekufa kwa ajili yako, na alipokuwa msalabani akasema yote imekwisha, akasema magonjwa yamekwisha, akasema udhaifu wote umekwisha.
Yes. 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 Yes.
Ukimenyosha mkono wako, nyosha mkono wako namna hii, mshike jirani yako pale ulipo, mshike jirani yako.
Mshike jirani yako. Ukiwa umemshika jirani yako, hakikisha umemshika jirani yako, umeshikana mikono. Niombe usogee ukiwa umemshika jirani yako hivyo, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Iko nguvu ya ajabu jioni ya leo, iko nguvu ya kuokoa.
Yes.